Katika mji wa Bethlehemu ya Uyahudi amezaliwa mwana wa Daudi, Yesu Kristo wa Nazareti. Ni maneno aliyoyazungumza Malaika Gabrieli kwa mamajusi, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa sherehe za Krismasi. Leo tutakwenda kujua siri ya sherehe za Krismasi. Babu Krismasi ni nani hasa na kwa nini watu huwa na mti wa Krismasi katika sherehe hizi? Kabla hatujaweza kuendelea, fanya kitendo tu kimoja cha kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kujipatia video zetu. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram napatikana kama City Elder, TikTok kama City Elder 1 underscore City Elder Media, Twitter kama City Elder 1. City Stories.
Long time ago in
Basi Krismasi ni neno lililotokana na neno la Kiingereza lililotambulika kama Christmas, ikimaanisha misa ya ubatizo. Siku hii huidhinishwa na Wakristo wote duniani wakisherehekea kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristo. Siku hii huidhinishwa kila tarehe 25 ya mwezi wa 12 au mwezi Disemba kila mwaka. Tarehe hii sio official ama sio maalum ambayo inapatikana katika Biblia, bali ni mapokeo ya watu tu ambao waliamua kuifanya siku hii kuwa siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Katika historia za miaka ya zamani, mnamo miaka ya 200 kabla ya Kristo, huko nchini Misri, inaaminika kwamba siku hii iliwekwa kwa ajili ya kuifuta ama kuisaulisha siku ya wapagani ilikuwa ya kumwabudu Mungu wao aliyeitwa Mungu Jua. Hivyo ilifanywa ili tu kuifuta siku hiyo. Lakini tarehe maalum aliyozaliwa Yesu Kristo mpaka leo haijajulikana, hivyo huwa ni makadirio tu kulingana na kalenda za Wayahudi. Tumfahamu kidogo Father Christmas ambaye hutumika sana kipindi cha sherehe za Krismasi. Jina lake kamili aliitwa Santa Claus ama Mtakatifu Nikolausi, na alifahamika kama Mtakatifu Nikolausi kutokana na matendo yake mema aliyokuwa anayatenda kipindi hiki cha Krismasi na kipindi ambacho sio cha Krismasi. Alijipatia umaarufu kutokana na kisa kimoja cha maskini ambaye alikosa mahari ya kuozesha binti zake, hivyo akataka kuuza kwa makahaba, na Mtakatifu Nikolausi akaligundua hilo na hakujionyesha, akachukua begi ama mfuko uliojaa dhahabu mida ya usiku akapita na kuutupa dirishani mwa nyumba ya maskini yule. Hivyo akazuia kile kitendo cha kuuzwa wale mabinti kwa makahaba. Hivyo ikawa ni jambo jema na likafanya akaenziwa miaka yote. Na mti wa Krismasi ilikuwa ni jambo la kawaida kati ya wapagani wa Ulaya, na waliendelea nalo hata baada ya kuokoka. Hivyo waliendelea kutumia miti kwa ajili ya kufanya ibada na hivyo katumika katika Krismasi. Basi usisahau kusubscribe channel yetu. Ulikuwa nami Luckily King underscore City Elder from City Elder Media. Wish you Merry Christmas.